Mtazamaji, tuendelee na mahojiano yetu kwenye sehemu ya Suala Nyeti. Leo tunaangazia wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa na mwanya mdomoni. Tumeambiwa na madaktari hapa studioni kinachochangia katika hali kama hiyo na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaweza kujikinga hasa wakati wa ujauzito. Na daktari, awali ulitueleza pia kuna athari ambazo mtoto anazipitia wakati anapokuwa na mwanya huo mdomoni. Hawezi kuzungumza vizuri, kula ni taabu, na kuna shida nyingi ambazo anazipitia.
Yeah. Hiyo ndio sababu hao watoto wakizaliwa, wakati wanazaliwa, inabidi kitu tunaita teamwork.
Mm. Mm.
Inataka wataalamu wengi wakuja kusaidia hao mtoto, kwa maana saa ingine unataka ule mtu atakufundisha namna gani wanalisha mtoto, kwa maana kama hawana juu ya mdomo hakuna mambo, hakuna uwezo hata kumeza, hawezi hata kutumia kupata maziwa kutoka kwa matiti ya mama, kwa sababu unajua kama unataka kupata kulisha mtoto lazima mdomo ifunike vizuri, alafu inafuta.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama hii hapana fanya, hakuna njia yoyote.
Kwa hivyo naam, tiba ni nini? Ni vipi ambavyo mtoto anayezaliwa katika hali kama hiyo anaweza kusaidika?
Kuna njia tunaonyesha namna gani tunawekea mtoto chakula.
Mm.
Kuna bottles ile inaitwa hii bottles hii tunatumia au tunatumia saa ingine kijiko, lakini tunaweka nyuma ya tunafundisha na yeye analisha mtoto kama bana sana, anamweka vizuri ili asiwe chakula hapana enda kwa tumbo peke yake, aende kwa tumbo peke yake, but isiende kwa mahali ya hewa inaenda.
Mm.
Na kitu ingine ni kwa sababu hawa watoto, unajua saa hiyo hata mama na baba wanashtuka. Kwa hivyo lazima tuwe na wale watu wanawapoeza kidogo, wanawaambia hii si kitu mbaya, psychologists ili wajue vizuri, wasiwe, unajua saa ingine inaweza kufanya mtu anakuwa na wazimu.
Mm.
Inasikia mbaya, na kama huna family ya kusupport wewe, wanaanza kutoka, wanasema huyo pengine umeleta kutoka kwenu mahali ulitoka au namna gani.
Mm.
Kwa hivyo hawa watu lazima wa hivyo. Tena kuna wale kwa maana watoto kama wako na ile njia ya kupata infection kwa masikio, alafu wengine hapana sikia.
Mm.
Kwa hiyo lazima tunajua wanaangaliwa kila wakati. So tunataka wakati unakuja wengine. Na tumesema saa ingine hii inatoka kwa families. So wale watu wanachukia ile maneno, wanafanya waseme hii iwezi kuwa, wanafanya wanaona kwa families, wafanye study waseme hii iwezi pata mtoto mwingine kama hii.
Mm. Mm.
So na sisi kama wataalamu wa tunafanya surgery. Sasa kama mtoto tunaanza kama lips for example, tunaanza kama mtoto yuko miaka miezi 3.
Mhm.
Na kama ni palate ile ndani tunatengeneza kama mtoto yuko kuanzia miezi 6 mpaka mwaka moja, kwa maana tunataka kufanya wakati mtoto bado aanza kusumuza. Akianza kusumuza anasumuza vizuri.
Mm.
Hata watu hapana jua nini ilikuwa inatendeka kwa hiyo mtoto. Na uzuri wa hii, ukianza hii ndio tu tibabu mwenyewe unaona mtoto kuanzia wakati alizaliwa mpaka kama amekuwa anaanza kuwa mtu mkubwa kama miaka 18 hivi. Kwa maana kile unajua hii ina affect growth yote inaendelea.
Mm.
So lazima unaona hii group si kitu unafanya alafu unatupa. Hiyo ndio sababu saa ingine kama sasa mnasaidia hii kuambia watu watajua wakikuja kwa treatment, sisi tunawafuata si leo peke yake, tunawafuata kwa miaka na miaka mpaka wamekuwa vizuri.
Mhm.
Na wengine kama tunawapata wamekuwa wakubwa, wameenda hata wamekuwa big, wanachukua kasi kubwa sana, ni furaha kweli kweli.
Naam, hebu endelea kufafanua zaidi kwa lile ambalo amelisema. Kuna umri wowote ambao mnaweza kusema kwamba hamwezi kufanya upasuaji?
Kwanza
Ama ni watoto wachanga peke yake au hata mtu mzima akija anaweza kusaidika?
nashukuru sana.
Mm.
Upasuaji jinsi alivyosema unaweza fanya kuanzia miezi 3 mpaka umri wowote.
Mm. Mhm.
So iwapo kuna mtu ambaye ni mtu mkubwa na hakupata nafasi ya kuweza kurekebishwa, bado hata yeye anaweza kurekebishwa katika umri mkubwa alionao.
Naam. Naam. Na vile ambavyo wanasema hamuachi mgonjwa, mnaendelea kumfuatilia, ni kwamba atahitaji upasuaji mwingine baada ya ule ambao atafanyiwa?
Yeah. Kulingana na kiasi cha pengo au mwanya au kupasuka, anaweza kuwa amepasuka mdomo na amepasuka pia ndani ya mdomo.
Mhm. Mhm.
Tunafanya moja, nyingine atarudi afanyiwe tena.
Na kwa nini tunafuatilia ni kwamba unaweza fanya isishikane tena.
Mhm.
Inabidi ya kwamba uweze kumfuatilia mpaka wakati ambapo imeshikana vizuri and you are sure, unajua umekubali ya kwamba imeshikana, ndipo sasa unamwachilia aweze kuendelea kuwa katika kijiji ama mahali popote nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Lazima tufuatilie tujue kwamba kweli upasuaji ulifaulu ama haukufaulu.
Na kushikanisha huku hilo pengo kunahusisha nini? Ni kushonwa au atahitajika kutolewa sehemu nyingine ya mwili awekwe pale? Kuna wengine wameathirika pua.
So, unajua kitu ya muhimu sana ni kama tunatengeneza cleft lip, tunatengeneza vizuri kwa nafanya kwa mwili, kwanza ionekane kama Mungu alikuumba.
Ya asili.
Mm.
Na kwa hivyo hatuwezi leta, unajua tukileta nyama kutoka mahali ingine tuweka hapa, nyama ya hapa ukileta hapa inakuwa dark tofauti sana, huwezi kuwa sawa.
Mm. Ni tofauti. Mm.
Hata watu wanasema saa ingine wanaweka hata wanaleta vitu vingine.
Mm.
Tuna utaalamu ya kufanya kuleta vitu vizuri kabisa kutoka kila upande vizuri, tunatengeneza inakuwa sawa kabisa, na huwezi jua.
Mm.
Na kwa sasa hiyo utaalamu ni juu sana. Mbeleni kuna kwa maana ilikuwa bado kuwa vizuri hiyo utaalamu, watu wale walitengeneza, wengine tunapata au kutengeneza vizuri, ukiangalia unaona huyu mtu alikuwa na taabu, so tunaribikisha hiyo tena.
Mm.
Na unajua kama mtu anakuwa anaanza kugrow kuanzia miezi 3, anaenda, tunasema kuna milestones ile anafikia.
Mm.
Akianza kuzungumza, tutajua kama ile palate ile juu ya mdomo, ndani ya mdomo ilitengenezwa vizuri. Kwa maana kama kutengenezwa vizuri utasikia mtoto unasikia sound inatoka nje.
Hakuna.
Na saa ingine hii mapua, unajua mtoto kama ana grow ndio utaona kama iko symmetrical au kunataka kujirekebisha kidogo.
Naam.
Na kama saa ingine scars, unajua sisi tuko na mambo ya kuona scars.
Mm.
Lakini na tena unajua meno hii tukitengeneza hii sasa ile mifupa ya ndani inaanza kuja pamoja, meno inaanza kutoka.
Naam.
Na kama pana ikutengenezwa vizuri au ilikuwa kubwa, hiyo meno inaweza toka mbaya. Kwa hivyo tunatuma kwa ile dentist au wale wanalakinisha na kwa online. Na hiyo najua huwezi anza kama mtoto yuko bado fika miaka 13, 14 au 15 au 16.
Mm.
Na saa ingine kama kuna nafasi, yani haikukuja vizuri, hii ni bone, hii ni bone, hakuna bone hapa katikati. Saa ingine sasa itabidi akiwa kama miaka 7 au 8 tunachukua, tunaboro, tunahitaji tunachukua bone, rib au tunatoa bone hapa kwa hip, tunatengeneza vizuri, tunaleta ndani hapo ili unajua ukipoteza kitu lazima una reduce, unaleta kitu ile inafanana.
Mm. Rib, eh? Mm. Mm. Naam. Mm.
Kama ni bone ni bone, kama ni skin ni skin, kama ni muscle ni muscle.
Mm. Naam.
Hiyo ndio sababu tunafanya hivyo.
Kwa hivyo huu upasuaji utakuwa ukifanyika vipi? Wapi yani?
Upasuaji huu utafanyika katika hospitali ya kaunti ya Nairobi ya Mbagathi.
Mbagathi. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye yuko na tatizo hili amekaribishwa kuja.
Mtu yeyote haijalishi anatoka wapi, iwapo atapata habari hii, tutamkaribisha aje, ili ya kwamba tuweze kumchunguza, alafu hatimaye tuweze kupasuliwa, kurekebishwa, maana hiyo ndiyo kazi yetu.
Mhm. Mm. Mm. Naam. Naam, na hakuna chochote ambacho anahitajika kubeba.
Hakuna chochote ambacho anachobeba, aje tu.
Yeye mwenyewe aje tu. Naam.
Yeah.
Na hakuna yule ambaye labda kuna tatizo ambalo yuko nalo. Kuna kitu chochote ambacho kinaweza kumzuia mtu kufanyiwa upasuaji?
Yeah, unajua nilikwambia lazima kama unakucha, lazima tumchunguze kabisa.
Lazima mchunguze kwanza.
Kwa maana tukipata mtu kama damu yake ni ndogo sana, hii wesi ni ndogo, kama kuna damu tunampatia alafu tunafanya operation.
Naam. Mm. Mm.
Au kama mtoto ni mdogo sana, tunaweza sasa kuona namna gani tunaweza apate chakula ya kutosha, ile weight kuja juu kidogo. Na kama iko for example, tunaweza pata mwingine iko na ile nilikwambia, pengine iko na raw au kitu kingine, tunaweza sema ngoja tufanye, fuata tufanye.
Naam. Mm.
Kwa maana kitu ya muhimu ni kufanya upasuaji ili itafanya mtoto awe sawasawa, mama afurahi, baba afurahi, kila mtu afurahi.
Naam. Naam.
Lakini hatuwezi kufanya ile kitu inamuumiza.
Kwa maana sasa tutaongeza tena tutaongeza matatizo mengi kwa hiyo wakati.
Matatizo mengine. Na tunapofunga kwa sababu ya hiyo ambayo mmesema kwamba mtakuwa mfuatilia yule mgonjwa, ni kwamba zile rekodi sasa mtakuwa mkiwapigia simu au kuna hospitali ambayo wanahitajika kwenda kuchunguzwa au inakuwa vipi?
Kwanza tunachukua habari juu ya mgonjwa, yeye ni nani, yuatoka wapi, nini kitu kikubwa kiko karibu na kwao, nambari ya simu, ili ya kwamba tuendelee katika mazungumzo. Na pia baada ya kufanya upasuaji katika hospitali ya Mbagathi, wanaweza kuja baadaye kwa mwaliko ama kwa kupewa tarehe, ili ya kwamba waje waangaliwe, alafu hatimaye wajulishwe kama wako sawa, na kama hawapo sawa, then tuweze kuwapangia upasuaji mwingine.
Naam, na huo uchunguzi wa baadaye pia bado hakutakuwa na malipo.
Yeah. Hakutakuwa na malipo.
Hata akipelekwa kwa dentist nini, kila kitu itakuwa ni
Hata hakuna malipo.
Yes. Oh, na wacha nikwambie kwa dentist unajua ubaya na hii kitu unauliza kitu ya muhimu ya kitu nataka kama hii ugonjwa inakuwa kama disability so that hata NHIF ina cover hiyo vitu, kwa maana saa ingine ubaya kama ingefanya watu wengi wangekuwa wanakuja kufanya kazi ya yes.
Na ndiposa tulikuwa tumeuliza awali iwapo Wakenya wanaona kwamba serikali imeshughulikia ifaavyo watu ambao wanazaliwa wakiwa na ulemavu, watoto wanaozaliwa wakiwa na ulemavu. Asilimia 88, 88% wanasema la. Asilimia 12 peke yake ndio wanasema kwamba watoto wanaozaliwa na ulemavu wanashughulikiwa jinsi inavyostahili humo nchini. Wanaonyesha kwamba kuna pengo kubwa ambalo lipo, ambalo labda linastahili kuzibwa na serikali na serikali za kaunti ili kuwasaidia watu katika jamii. Tunasema asanti kwa muda wenu. Tunatumai kwamba wale ambao wametazama wote wamepata faida kutokana na matangazo ambayo tumekuwa nayo hii leo na elimu ambayo mmeitoa. Tumekuwa naye Daktari Meshack Ong'uti ambaye ni mtaalamu wa upasuaji, na tumekuwa naye Michael Nyongesa ambaye ni katibu mkuu wa chama cha wauguzi ambaye pia atahusika katika huu upasuaji. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa kujitolea kwenu katika kusaidia watu katika jamii. Shukrani sana mtazamaji, natumai kwamba umepata faida kupitia kipindi ambacho tumekuwa nacho hii leo. Umeelezwa kwamba ni katika hospitali ya Mbagathi. Iwapo una hili tatizo, fika pale, hakuna malipo yoyote. Ni wewe tu ufike na utafanyiwa upasuaji bila malipo, na madaktari watakuwa wakifuatilia hali yako kujua jinsi ambavyo unaendelea. Shukrani sana kwa kutazama taarifa za Jukwaa la KTN. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, sina la ziada. Nampisha Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.